Naam, mtazamaji wa Udambwi Media, ni kutoka mtaa wa Bwiru, kata ya Pasiansi, wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Tumefika hapa nyumbani kwa Mwalimu Hatman ambaye alikuwa akifundisha katika chuo cha ualimu mkoa wa Tabora na akapata shida ya macho, na sasa tumefika nyumbani kwake hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na swala zima la tatizo ambalo amelipata wakati akifundisha chuoni hapo Tabora. Kwa hiyo utakwenda kusikia tatizo lenyewe na utafahamu vingi kutoka kwake ambaye ni mwalimu hapo wa chuo cha ualimu Tabora. Karibu sana mtazamaji wa Udambwi Media, mimi naitwa Vincent Muganyizi. Mwalimu, karibu sana. Kwanza ningependa ujitambulishe kwa majina kabisa ili waweze kukufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Hatman Mnema. Ya, ni mkufunzi pale chuo cha walimu Tabora. Ninafundisha somo la kemia.
Kemia. Safi. Una shida ya macho na sasa hatujajua shida ilikuwaje, chanzo kilikuwa ni nini na ilikuwa ni lini pia ambapo ulipata changamoto hiyo.
Okay. Background yangu kwa mwanzo pia nilikuwa na shida ambayo ni ya siku nyingi kidogo.
Shida ya macho.
Yes. Lakini nilikuwa nikiendelea na shughuli zangu kama kawaida na nilikuwa nikiona kama kawaida. Lakini ilipofika tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu nilipata accident wakati nikiwa maabara, nilipokuwa nikiandaa practical kwa ajili ya mtihani wa wanafunzi ambao walikuwa wanafanya.
Wale walimu waliokuwa wanahitimu.
Yes, kwa waliokuwa wanasoma pale kuna kozi mbili za ualimu wa sekondari. Kuna diploma in secondary education ambayo ni diploma ya kawaida, amemaliza kidato cha sita alafu anaenda kusoma diploma miaka 2. Lakini kuna special diploma in secondary education, hii ilikuja hivi karibuni, ambayo yenyewe anamaliza kidato cha 4 anaenda kusoma miaka 3 diploma. Katika ile miaka 3, miwili atafanya mitihani wa form 6, alafu mwaka wa 3 atamalizia mitihani ile ya ualimu. Sasa yote mitihani ile inafanyika kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo practical uliokuwa unaandaa ilikuwa ni practical ya kumaliza kabisa au ilikuwa ni majaribio ya kawaida?
Ilikuwa ni ya mtihani wa taifa kabisa.
Basi tuelezee mazingira gani ambapo ikatokea ukapata shida hiyo.
Ilikuwa hiyo tarehe 15 mwezi wa tarehe 12 mwezi wa 5. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na siku hiyo ilikuwa ikifanyika mtihani wa chemistry 3A, ambapo kiutaratibu unaandaa asubuhi kuanzia saa 1 kamili, alafu saa 4 kamili wanafunzi wanaingia kwenye mtihani kufanya mtihani. Kwa hiyo kama kawaida niliamka asubuhi sana kwa around saa 11:30 nikawa nimefanya maandalizi yangu, nimejiandaa, nikawahi maabara kwa ajili ya maandalizi ya mtihani. Kwa hiyo nilipofika pale nilianza kuandaa vile vifaa ambavyo havijatolewa kwenye instructions, ambavyo ni vifaa vya kawaida. Kwa mfano, unajua kabisa wanafunzi watatumia vyombo, lazima uvioshe, viwepo standby. Yeah. Kwa hiyo nikawa nimefanya maandalizi kama hayo, nikaosha vile vyombo, nikabandika zile stika za kuandikia labeling, na nikawa nimeviweka vifaa vile standby kwa ajili ya kuvi Yes.
Kuvitumia.
Basi ilivyofika majira ya saa 1 kamili ndio muda ambao unapewa ile instruction ya masaa 3 ambayo inakuguide sasa wewe uandae kitu gani kwa ajili ya mtihani.
Uandae kipi?
Kwa hiyo nilikwenda nikachukua ile instruction kwa msimamizi mkuu. Baada ya pale nikaingia maabara kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo nikawa naandaa, nilikuwa nimeandaa kwa kiwango kikubwa zile solutions ambazo zilikuwa zinahitajika. Tuseme almost 90% ya solutions ambazo zilikuwa zinahitajika zilikuwa nimesha, yes, kwa kipindi ambacho nimeingia tu. Basi wakati naendelea na maandalizi sasa, katika hiyo amount ya nani duration ya 90%, nikawa ninajaribu kutengeneza solution inaitwa ammonia solution. Sasa wakati nachanganya, ni kawaida yake huwa inatoa fumes, yes.
Basi fume ile ikawa imesogea kama upande wangu, na ni upepo ule unavyo.
Hukuwa na protection yoyote kwa labda zile unavaa?
Nilikuwa nimevaa goggles, lakini mimi kwa sababu nimeshakwambia nilikuwa na shida ya sight tangu mwanzo. Kwa hiyo huwa siwezi kuvaa goggles bila miwani. Kwa hiyo goggle ilikuwa juu ya miwani. Sasa bahati mbaya ni kwamba haifiti.
Kulingana na size.
Ehe. Kwa hiyo nilifeel irritation kwenye macho, lakini pia nilipiga chafya. Sasa baada ya kuona vile nikajua hii ni dalili tu kwamba nitakuwa nimeathirika namna fulani kwenye macho. Kwa hiyo nikatoka pale nilipokuwa naandaa, nikaenda eneo la pembeni kidogo, nikatoka kwenye mlango wa emergency nikaenda eneo la nje. Kwenye eneo la nje kuna botanical garden pale, nikawa nimefungulia maji na nikanawa, kanawa uso sana tu na kichwa kwa ujumla, kwa sababu amonia mimi naifahamu ndani yake waga inakuwa inaumiza kidogo fumes yake. Ya, nikawa nimenawa kwa muda mrefu kama dakika 20 almost au nusu saa. Baadaye nikawa nimepata unafuu nikarudi. Kwa nikaendelea kwa kipindi hicho ilikuwa almost saa 2 kasorobo. Sasa kwa kawaida tukiwa tunaandaa zile practical, kwa sababu muda ni mfupi, kuanzia saa 1 mpaka saa 4 huandai mwenyewe. Wanakuwepo wale walimu wa masomo wengine ambao walienda kula kiapo, wanakusaidia kufanya maandalizi.
Au wasimamizi, walimu.
Walimu kabisa. Kwa mfano pale kuna physics, kuna biology, wale wote wanahusika kwenye maabara na wote wamekula kiapo, kila mmoja kwa somo lake. Kwa hiyo kama unaandaa chemistry, wa physics anakuja kukusaidia na wa biology anakuja.
Sasa pale baada ya kuwa umemaliza kunawa, ulivyorejea huku kwenye laboratory, uliweza kufanya chochote?
Yes, niliendelea na kazi.
Ndio.
Ya, na ile irritation nilikuwa nasikia nina unafuu. Kwa hiyo akaja mwenzangu yule wa physics sasa, akaniuliza sasa nipe maelekezo na kusaidia kitu gani? Nikamwambia nisaidie kufanya kazi fulani, nikampa kazi nyingine akawa anafanya. Lakini on the way sasa ninavyoendelea kufanya ile preparation,
Kadri muda unavyokwenda
nikawa naona nguvu ya macho inapungua.
inapungua.
Baadaye nikamuita nikamwambia njoo mara moja. Nikamwambia unaweza ukanisaidia kuwa unanisomea hii instructions kwa sababu naona nguvu yangu ya macho inapungua. Nisaidie kusoma hizi instruction ili tuandae mtihani haraka tusije tukakwamisha. Kwa sababu ni mtihani wa taifa ule. Na tayari hiyo ishakuwa emergency. Nikamwambia tusije tukakwamisha. Akasema sawa. Basi tukawa tunaelekezana.
Ukakamilisha.
Yeye anaendelea. Baadaye wakaja walimu wengine wawili na ambao na wenyewe walikuwa wamekula kiapo, mmoja wa biology, mmoja na computer science, wote wakawepo. Kwa hiyo wakawa wananisaidia. Wanapanga, wanaandaa, na uzuri walikuwa yule biology ni biology chemistry, kwa hiyo ana professional ya chemistry. Kwa hiyo tukawa tunaendelea naye. Basi wakati wanaendelea wao, na mimi wanaweza wakaniuliza vitu vingine ambavyo wanaona kama hawakumbuki, vipi hapa inakuwaje? Kwa sababu maabara si mimi ndo nimeipanga. Hiki kiko wapi, unawaelekeza. Sasa by that time mimi sijawaambia nini kilinitokea. Kwa hiyo hawakujua na shida gani, japokuwa nimewambia tu macho yanauma na kichwa kinafanyaje?
Sawa sawa.
Kinauma. Basi tukaendelea mpaka zoezi likawa limekamilika.
Kwa hiyo mlifanikisha kukamilisha zile solution, kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika.
Yes.
Sasa baada ya hapo ni siku hiyo hiyo ambayo macho yalishindwa kabisa kuona au ilichukua muda kidogo?
Ni siku hiyo hiyo, ni ndani ya masaa machache tu. Kwa sababu pale nilivyoanza kuona kwamba nguvu inapungua ilikuwa ni almost saa 2 kama na nusu.
Kwa hiyo tunaweza tukasema pengine kwamba kulingana na tatizo labda ulokuwa nalo mwanzo, ni kweli hii solution au zile fumes zilizotoka kwenye ammonia zilienda kuongeza tatizo, au mwanzoni lenyewe tatizo, utofauti wa tatizo ulokuwa nalo mwanzo na tatizo ambalo umelipata sasa hivi ni upi?
Tofauti ni kwamba sasa hivi sioni vision kabisa. Ni lose vision kabisa. Kwa sababu mwanzoni nilikuwa na low vision, lakini nilikuwa na uwezo wa kuendesha mpaka gari. Nilikuwa na uwezo wa kufanya hizo practical, nilikuwa naona. Lakini baada ya lile tatizo, ndani ya masaa kama 5-6 nilipoteza vision kabisa. Sasa kusema kwamba maybe ile fume ilienda ika affect moja kwa moja, Siwezi jua.
Hapana.
Labda yote mawili yalijichanganya kwa wakati mmoja pia.
Sasa nataka nijue tatizo lilipotokea katika uongozi wa shule au uongozi wa chuo pale ulipokuwa unafanya kazi, ulipata msaada gani kwa huo muda ambao tatizo lilitokea?
Kwanza hawakuwa na taarifa. Mimi ndio niliyewapelekea taarifa baada ya kuona, kwa sababu baada ya kuwa nimefanya maandalizi na kuruhusu wanafunzi waingie, nikawa naona hali yangu inaendelea kuwa mbaya. Baadaye nikamwambia wenzangu, jamani, nimepata shida hii na hii, lakini kulingana na mtihani unavyoendelea sasa hivi siwezi kutoka kwa sababu mtihani si umeanza na mimi ndio mwenye kiapo, naendaje kule? Hata kama nikienda nitahitaji escort, bado delaying ni ile ile, kwa sababu iite kamati ya mtihani ya mkoa ije.
Baada ya kuwa umepeleka taarifa kwa uongozi, ni msaada gani ambao uliupata?
Okay, msaada ambao nilipata, kwanza nilimkonsati mkuu wa chuo. Mkuu wa chuo aliwakonsati watu wa baraza la mitihani, walinipa release ya kwenda hospitali. Kwa hiyo yeye alichukua gari ya chuo akamwasaini dereva pamoja na staff mmoja wakanipeleka hospitali. Kwa hiyo wale nilizunguka nao hospitali siku ile nzima ya Ijumaa, kwa sababu nilienda siku hiyo hiyo immediately tu baada ya mtihani kuisha. Nikapata vipimo, wakaniambia nirudi Jumamosi. Jumamosi nikarudi, wakawa wameniandikia referral ya kuja Bugando. Baada ya kuandikiwa referral ya kuja Bugando, nilipeleka referral kwa mkuu wa chuo. Ilikuwa ni Jumamosi, aliingia ofisini muda ule ule, akawa ametoa taarifa kwa mwajiri pamoja na watu wa baraza la mitihani, wakawa wamempa go ahead. Kwa hiyo Jumapili siku ya tarehe 14 pia niliondolewa na gari ya chuo kutoka chuoni mpaka Bugando.